Kwa wana mageuzi wa nchi, kwa wanaharakati na wapenda maendeleo, wapenda haki za binadamu za nchi hii, kwamba tunayo nafasi ya kwenda kuzungumza.
Mm. Mm. Mm.
Hii ilikuwa ni nafasi pekee wa vyama vya upinzani vitakiwa kuitumia kupambana kuingiza watu japo bungeni. Sawa. Wakati wa mapitio za sheria za awali kabla ya bunge la katiba litakaloundwa kwa ajili ya mchakato wa katiba,
Mm.
Mm.
basi na wao wawe na watu watakao kwenda kupeleka mawazo kabla ya mchakato wa bunge la katiba. Kwa hiyo hii mimi ninaiona kama ni ushindi kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongoza nchi kimeridhia moja kwa moja kwa kuweka kwenye ilani kwa mara ya kwanza.
Mm.
Chama kimeweka kwenye ilani kwamba tutauisha au tutaweka mchakato mpya wa katiba.
Wa katiba.
Mm.
Mm.
Hiki ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana kwa sababu kitaondoa migogoro.
Mm. Okay.
Lakini nimeona, na hili niliseme, wanaharakati na wasemaji wengi wakikemea na pengine wakitaka wakifikiri kwamba uchaguzi hauna nafasi.
Mm. Mm.
Nataka niwaambie katiba yetu inataka tuwe na uchaguzi.
Mm.
Mm.
Lakini pili, nataka niwaambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi
Mm.
Mm.
na viongozi, ukitaka mafanikio unahitaji marafiki, lakini ukitaka mafanikio zaidi unahitaji maadui.
Yeah, marafiki. Mm-hmm. Exactly. Competition fulani.
Competition.
The Bantu, the Bantu.